Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi leo niko hapa kwa Hamisa Mobetto. Ameweza bwana kuposti hizi ni video zake zinazomuonesha bwana mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Hamisa Mobetto anavaa mavazi fulani hivi ya kujistiri, lakini ndio hivyo shape lake kwa vile ni kubwa lazima lionekane. Shape lake kwa vile ni kubwa lazima lionekane, japo nilisikia kuna mi by the way sio Muislamu, lakini nafuatilia sana mambo ya dini. Kwa hiyo nilisikia mtu anasema unapovaa nguo ya kujistiri basi hakikisha isichore mwili wako. Isichore mwili wako kuonesha labda kalio na nini na nini. Kwa hiyo maana yake wewe kama unajijua na shape fulani hivi, basi jaribu kuvaa kama ni abaya, kama ni nguo fulani kubwa ambayo haitaonesha lile shape lako. Lakini kama hivi ambavyo anavaa Hamisa Mobetto, hebu naomba uniambie hapa kwenye comment section kwamba yuko sawa bado, kwa sababu naona hapa umbo lake limejichora, manake bado atazidi kuonesha matamanio kwa wanaume na watu wanaweza wakatenda dhambi kwa mafikirio ambayo kwa mafikirio ambayo ni mabaya, au sio? So ndo hivyo. Hapo huyu akaja akasema kwamba my hotness. Huyu akaja akasema pia kwamba mshono na umbo jamani. Anasema kwamba Hamisa wewe ni mzuri, kwa sababu kwamba nataka nishone kama wewe Hamisa Mobetto. Yakaja akasema shepu unayo? Kwamba unataka ushone kama Hamisa Mobetto, je, shepu uko nayo? Naona bwana. So watu, hilo ndo swali ambalo wengi wanauliza kwamba unataka ushone kama Hamisa Mobetto, sawa, je, shepu uko nayo? Lakini huyu naona shepu ako nayo. Nimepita hapa kuweza kumkagua kidogo. Najua watu wakisema shepu uko nayo, maana yake lazima upite muangalie shepu yuko nayo jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba uwe na shepu tu. Yakaja akasema kwamba hiyo ipo tu, anasema kwamba ipo mpaka inamwagikia. By the way amewajibu kwamba shepu ako nayo, shepu yuko nayo mpaka inamwagikia. Ni wasiwasi wao tu, lakini shepu ako nayo, anasema mpaka inamwagikia. Haya, yakaja akasema kwamba una shepu unataka kutafuta kwamba una shepu au unataka kutafutia watu lawama. Yakaja akasema pia kwamba baby girl umependeza kweli kweli. Hamisa Mobetto akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba my love. Yakaja akasema pia kwamba love it. Anasema shepu ya mchongo Hamisa Mobetto. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema pia kwamba oh my god you look like a dolly. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa mimi nakupenda sana. Anasema pia kwamba basi mama basi. Yakaja akasema kwamba my baby girl. Anasema kwenye ubora wake mimi nakupenda sana Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba mashallah mama mkwe, mashallah mama mkwe. Yakaja akasema dada unakomesha, unakomesha dada. Yakaja akasema pia kwamba Hamisa Mobetto kiukweli wewe ni mzuri sana. Kiukweli wewe ni mzuri sana. Yakaja akasema pia kwamba bado mimi tu Mobetto aja niuzie kisamvu cha kopo hicho. Maana Slay ashaki jamani kwamba eti ashaki chafua huko. Yakaja akasema pia kwamba nakuja kujipatia cha Idi. Yakaja akasema pia kwamba peace ya taifa ndo hii sasa. Yakaja akasema kwamba Hamisa ni mzuri bwana, crush wake baby wangu mwaya. Yakaja akasema kama umependeza sana Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba Mobetto yule so fire. Yakaja akasema pia kwamba mashallah mashallah Hamisa, kiukweli kila nikikuona anasema kila nikikuona nafurahi. Okay. Mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa Mirenji, Hamisa Dubai, Hamisa Beverly Hills. Anasema kwamba ambassador wa Belea. Anasema kwamba Hamisa mimi nakupenda sana. Kwamba Hamisa Mirenji, Hamisa Dubai, Hamisa Beverly Hills, Hamisa ambassador wa Belea. Yakaja akasema pia kwamba mdada mzuri ila kuolewa sasa. Kwamba mdada mzuri lakini kwenye kuolewa ndo shida. Watu wanasema hivyo. Kwamba bwana Hamisa Mobetto ni mzuri kweli kweli, lakini ana mkosi kwenye swala zima la kuolewa, kwamba adumu na wanaume, wanaume wanakuja na kuondoka, wanaume wanakuja na kuondoka, wanaume wanakuja na kuondoka, kama ambavyo alikuja Kevin Sowax na kuondoka.
Kwa hiyo watu wanamuona kama Hamisa Mobetto bwana ni mwanamke fulani hivi ambaye kama na kimkose fulani. Yakaja akasema pia kwamba you look so good Hamisa, kwa sababu kwamba nimekutagi wewe Hamisa, kwa sababu kwamba Hamisa twiga wa Ikulu kabisa. Yakaja akasema kwamba imenibidi nikaangalie hayo makalio. Yakaja akasema pia kwamba wewe umetisha. Akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa you are so beautiful. Mmevaa vizuri ila maumbile bado mnayaonesha. Tupumzisheni kidogo na mfungo huu jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba du, Hamisa you are so hot. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Aliyekwambia msimu wa Ramadhani unavaa vibaya vibaya ni nani? Mobetto wapo kwa ajili yako, issue zote misimu yote. Okay. Yakasema pia kwamba huyo anaye akushoniaga tu, mimi natamani kweli kweli nikutana naye ndo nichukue kabisa na kitambaa. Huyo akaja akasema pia kwamba anasema kwamba hiyo catwalk ya Hamisa Mobetto kiukweli umependeza mno. Yakaja akasema pia kwamba mapozi na wewe. Yakaja akasema pia kwamba siku nyingine, siku nikimpiga muhindi tu cha kwanza ni kuja kuonja utelezi wa Hamisa Mobetto. Yakaja akasema hii nchi uhuru umezidi aisee. So huyu hapa anasema kwamba siku akibahatisha kumpiga muhindi, kumuibia muhindi, manake huyu hapa anafanya kazi kwa wahindi huko. So anasema siku akibahatika kumuiba muhindi basi cha kwanza ni kuja na kulala na Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba like skin and nini, kwamba you look like angel. Huyu hapa by the way, mafikirio yako ni kuja na kulala na sio simple. Hata kama uwe na hela lakini sio simple kwa sababu sasa kuna vitu vingi, kuna kuvujishwa ma connection. Kwa hiyo mpaka kuja kumpata mtu maana yake ni mpaka amekuamini kweli kweli. So kwa hivyo.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.